Na naibu waziri kwamba ongezeko la bajeti ya TARURA imekuwa kubwa, lakini changamoto hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizo zimekuwa haziendi. Ni lini mtamalizia hicho kiasi ambacho bunge tulitenga ziende zikafanye kazi kwa wananchi ikiwemo wilaya ya Nkasi?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Bunge lilipanga bajeti na serikali inaendelea kutafuta fedha, kuzipata na kuzileta katika maeneo tofauti tofauti nchini kwa ajili ya kuhakikisha inaboresha miundombinu ya barabara zetu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Aida Khenani, serikali ipo kazini na ndio maana tunaona kazi kubwa inafanyika katika sekta ya miundombinu kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara zetu za wilaya.
Mheshimiwa, tuendelea. Mheshimiwa Anastasia Wambura.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 70.
Mheshimiwa Anastasia James Wambura anauliza, je, lini serikali itarejesha mawasiliano ya barabara kati ya Mkangala, Kawawa na Mahiata katika
24, serikali ilitumia shilingi milioni 57.2 kurejesha mawasiliano katika barabara ya Mkangala, Kawawa, Nyamahata kwa kujenga mifereji yenye urefu wa mita 200 na kuweka kifusi cha changarawe kilomita 1.5 sehemu korofi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuiboresha barabara hii kwa kutenga fedha za matengenezo kila mwaka, ambapo katika mwaka 2024-2025 shilingi milioni 17.7 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya kawaida ya kilomita 11.8. Pia serikali inakusudia kuiwekea shilingi milioni 29 katika mpango na bajeti wa mwaka 2025-2026 kwa ajili ya matengenezo ya sehemu korofi kilomita 2. Lengo ni kuhakikisha barabara hii inawahudumia wananchi wa maeneo husika katika kipindi chote cha mwaka.
Mheshimiwa Anastasia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nina swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na serikali kupitia TARURA, kumekuwa na changamoto ya wakandarasi kutokulipwa kwa wakati na hasa zile fedha za mfuko wa jimbo, na hili limepelekea kuchelewa kukamilika kwa baadhi ya miradi. Je, ni lini serikali itaondoa changamoto hii ya kutowalipa wakandarasi kwa wakati?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Anastasia Wambura kwamba serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa barabara zetu hizi ambazo zinasimamiwa na TARURA kwa maana ya barabara za hadhi ya wilaya. Naomba nimhakikishie kwamba serikali itaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuhakikisha barabara hizi zinajengwa, zinakuwa katika hali nzuri ili ziweze kuwahudumia wananchi na ziweze kutumika katika kipindi cha mwaka mzima. Serikali inafanya hivyo na tunawasiliana na tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana kwa wakati na zinaweza kuwalipa wakandarasi wetu ili waweze kukamilisha miradi ya ujenzi wa barabara hizi muhimu kabisa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya wananchi.
Asante Mheshimiwa Bunge, hiyo ndio jibu la barabara zote za Tanzania zitajengwa. Mheshimiwa, tuendelea. Mheshimiwa Charles Muguta.
Mheshimiwa Charles Muguta Kajege anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kujenga shule ya sekondari ya wasichana katika jimbo la Mwibara?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Mara ni miongoni mwa mikoa iliyopokea shilingi bilioni 4.1 kwa ajili ya ujenzi wa shule za sayansi za wasichana kupitia mradi wa SEQUIP. Shule hii imejengwa katika halmashauri ya wilaya ya Bunda yenye majimbo ya Mwibara na Bunda vijijini. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza mpango wa kujenga shule za sekondari za kutwa katika kila kata.
Mheshimiwa Kajege.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa kujenga shule hiyo katika jimbo la Mwibara. Lakini naomba niulize serikali, je, ni lini itakamilisha ujenzi wa majengo ambayo hayajakamilika ya shule hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Charles Kajege kwamba serikali kuu kupitia mradi huu wa SEQUIP tayari imeshaleta jumla ya shilingi bilioni 4.1 kwa ajili ya ukamilishaji wa majengo yote yanayohitajika katika shule hii ya wasichana ya mkoa ya sayansi. Na ninaomba nitumie nafasi hii adhimu kabisa kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Kutoa msisitizo na kumkumbusha mkurugenzi na timu yake ya elimu wahakikishe majengo yote ya shule hii yanakamilika, kwa sababu fedha zote zimeshaletwa kwa ajili ya majengo yote yanayohitajika kwenye shule hii. Hakutakiwi kuwa na jengo hata moja ambalo halijakamilika. Kama fedha imepungua kupitia mapato yao ya ndani ya halmashauri, watenge fedha waweze kukamilisha kwa haraka sana majengo hayo.
Asante Mheshimiwa Zaituni.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini serikali itapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa ukuta katika shule ya sekondari ya wasichana mkoa wa Arusha, Longido Samia Girls?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka zetu za serikali za mitaa zina wajibu wa msingi wa kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta hii ya elimu. Serikali kuu inaleta fedha kama nyongeza. Kwa hiyo jukumu la msingi la kufanya uendelezaji wa miundombinu muhimu kama hii ipo katika mamlaka zetu za serikali za mitaa. Naomba nichukue nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa Zaituni Swai kwamba serikali kupitia fedha za serikali kuu lakini mapato ya ndani ya halmashauri itakuja kujenga ukuta katika shule hii ya Longido Girls ili kutengeneza mazingira salama kwa ajili ya wanafunzi wetu kusomea.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Stella Martin Manyanya.
Mheshimiwa Stella Manyanya anauliza, je, lini ofisi ya ardhi wilaya ya Nyasa itapewa gari ili kudhibiti uendelezaji holela hasa katika mji wa Mbamba Bay?
Lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 Halmashauri ya Wilaya ya Nyasa ilipokea shilingi milioni 175 kwa ajili ya ununuzi wa magari mawili aina ya Toyota Double Cabin. Magari hayo yalinunuliwa kupitia wakala wa huduma ya ununuzi serikalini JIPSA na yanatumika kwa shughuli za uratibu.